Masikio yenu, kwa maana Roho wa Bwana atakuwa juu yenu na kuwapaka mafuta mtakayempokea katika kipaimara. Tumpe Mungu sifa kwa hilo. Taifa la Mungu, Sinodi Jimbo Katoliki Moshi, Mheshimiwa Baba Padre Joseph, naibu msimamizi wa parokia hii teule, Mheshimiwa Baba Padre Salvatore, mwalimu wangu, waheshimiwa masista, makatekista, na kwa namna pekee wapendwa sana watoto mnaopata kipaimara leo, waheshimiwa wazazi na walezi wote, hongereni sana kwa sikukuu ya leo ya kipaimara. Nilipowauliza watoto ni nani mwenye mamlaka ya kutoa kipaimara, walinijibu vizuri, ni Baba Askofu wa jimbo au padre aliyeteuliwa naye kwa ruhusa yake anaweza kutoa kipaimara. Basi kumbe nasimama hapa kwa niaba yake Mhashamu Baba Askofu Ludovick Joseph Minde, askofu wa Jimbo Katoliki Moshi. Amenituma nije kwa niaba yake niwapatie watoto wetu hawa kipaimara. Anawasalimu sana na anasema anawapenda. Najua watu wa Kariwa wakajua kwamba Baba Askofu anawapenda sana, na ametuma tena salamu zake, anawasalimuni sana, anawatakia sikukuu njema ya leo. Nilipowauliza hawa watoto ni sakramenti zipi zinazomwingiza mtu katika Ukristo, walinijibu vizuri kabisa. Ni sakramenti ya ubatizo, Ekaristi Takatifu na kipaimara. Kumbe basi kipaimara kinamfanya mtu awe kweli Mkristo mkamilifu. Kumbe wanangu mnaopata kipaimara leo mnakamilika. Katika sakramenti, katika katekisimu ya Kanisa Katoliki, kwa kifupi tunaiita KKK, Katekisimu ya Kanisa Katoliki, Mama Kanisa anatufundisha hivi, na namnukuu: kipaimara hukamilisha neema ya ubatizo. Ni sakramenti inayotupatia Roho Mtakatifu ili kututia mizizi ya kina kwa uthabiti zaidi katika Kristo. Huimarisha zaidi muungano wetu na kanisa. Hutuhusisha kwa karibu zaidi na utume wa kanisa na hutusaidia kuishuhudia imani kwa maneno yanayofuatana na matendo. Mwisho wa kunukuu. KKK au Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1316. Sasa basi, kwa mafundisho hayo ya Mama Kanisa, nafurahi kuwaambia nyie mnaopata kipaimara kwamba leo ubatizo wenu unakamilika. Tuwapongeze tena watoto wetu. Wapendwa taifa la Mungu, mtu akipata kipaimara Ni mtu wa kuwajibika, kwani kipaimara humhusisha zaidi na utume wa kanisa. Ndio maana watoto wetu mmesema wenyewe kwa Roho Mtakatifu mnayempokea leo katika kipaimara, atawaandika askari wa Yesu Kristo mpaka kufa. Mpaka lini? Mpaka kufa. Na hivyo ndivyo anavyotakiwa kuishi kila Mkristo aliyekwisha pata kipaimara, kubaki askari wa Yesu Kristo mpaka kufa. Niwaulize tena sasa, ndugu zangu wapendwa, kaka na dada zangu katika Kristo, waumini wenzangu humu kanisani, je, tunalijua na kuishi vyema fundisho hilo la kubaki imara katika imani mpaka kufa? Je, sisi sote tumedumu kweli maaskari hodari wa Yesu Kristo siku zote tangu tupate kipaimara? Nauliza wazee wenzangu walioko hapa, kina baba, kina mama, kina kaka, kina dada. Kwa maneno mengine, tunatimiza vyema wajibu wetu katika kanisa kama maaskari hodari wa Yesu Kristo? Tulipopata kipaimara, Roho Mtakatifu alitupatia neema ya kutusaidia kuishuhudia imani yetu, kuishuhudia imani yetu kwa maneno yanayofuatana na matendo. Je, imekuwa hivyo tangu tulipopata kipaimara hadi leo hii? Kila mmoja mtu mzima aliyeko hapa afanye tathmini ya maisha yake tangu amepata kipaimara. Ni wazi tunao wenzetu wanakanisa wanaojitahidi sana kuiweka imani yao katika matendo. Hao ndio wanaoliwezesha kanisa kukua na kutimiza utume wake duniani kila siku. Yaani hao wakisema hatuonekani huko parokiani, basi huko kunakuwa tu ni msitu, labda mahame. Ndio wanafanya uhai wa parokia uwepo kila siku. Hao ndio wanaoshirikiana vizuri na mapadre wao kuiwezesha parokia au jimbo na taasisi zake kukua na kuendelea kuwahudumia watu wa Mungu, wale wanaoweka kipaimara kwenye matendo. Watu hao wako katika baraza Siku ya furaha kubwa kubwa kabisa kwa wanaparokia wote, kwani tunapata wahudumu wapya watakaokuwa wadau wenzi katika harakati za kuimarisha maendeleo ya parokia na kanisa kwa ujumla. Kumbe tunapopata wadau wapya tunafurahi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Upande mwingine wa shilingi sasa ni kuwa sehemu kubwa ya walioimarishwa kwa kipaimara wamerudi nyuma sana, yaani wamekuwa wadhaifu kiimani, na wengine wakaishia kusikojulikana, yaani hawapo katika masuala ya kikanisa, na wengine wakawa wakiasi imani na kujiunga na madhehebu ya kilokole. Mtu kapatizwa Katoliki, kapata Ekaristi ya kwanza Katoliki, anaungama Katoliki, kapata kipaimara Katoliki, alafu kesho na kesho kutwa kwambia nimeokoka. Haieleweki. Udhaifu inasikitisha sana. Hali hii ya udhaifu wa imani inaonekana wazi kwenye jumuiya zetu pale ambapo utaona mahudhurio ni duni sana. Kipimo chako cha uimara katika imani ukipime kwa mahudhurio yako kwenye jumuiya. Kuna watu ambao ni wanajumuiya lakini kwenye daftari lao la mahudhurio ni hayupo, hayupo, hayupo. Unakuta ameanza Januari H, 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 zinaendelea hadi mwisho, Januari hadi Disemba. Sasa mtu huyu alipata kipaimara? Mkristo anapokuwa kwenye kundi la wasiowajibika anakuwa hajitambui na wala hajui nafasi gani na wajibu gani aliopewa na Mama Kanisa alipopata kipaimara. Daima tuwaombee watu wa namna hiyo. Mwenyezi Mungu awajalie neema ya kujirekebisha na hivyo wabadilike na watoe ushirikiano wa kutosha katika kutekeleza majukumu ya kila siku ya maendeleo ya parokia na jimbo letu kwa ujumla. Ndio maana lazima kila siku tusali kuombea waregevu. Walipata hata kipaimara hatuwaoni. Nimesema hayo yote ili kwanza kabisa wale tuliokwisha pata kipaimara, tuweze kujitambua, tuko wapi, tumerudi nyuma au tuko vizuri, tumesimama imara kama askari hodari wa Yesu Kristo au tumerudi nyuma maaskari dhaifu. Naomba tena tujitathmini wenyewe. Kama bado uko imara, ongeza juhudi zaidi, na kama una madhaifu, basi jirekebishe, tusonge mbele pamoja kisinodi. Tukumbuke kwamba kipaimara kinatudai tuwajibike kisinodi. Kwenu ninyi wanangu mnaopata kipaimara, jueni kuwa leo Roho Mtakatifu anawaletea ukamilifu wa mapaji yake saba na msaada wa kuungama imani yenu, imani yetu mbele za Mungu bila uoga. Bila nini? Alafu kesho nikukute hotelini unakula, unaangalia angalia kama watu wanakuona ili ufanye ishara ya msalaba. Kwa nini Wakatoliki wanaona hata aibu kufanya ishara ya msalaba hivi? Kwa kuwa watu wanawaona. Sio mambo mazuri.
Basi wanangu, msiende mkamzima Roho Mtakatifu. Shirikianeni na neema mnazozipata leo, mkawajibike vizuri, mkishirikiana na waumini wengine kuyapeleka mbele maendeleo ya kanisa kiroho na kimwili. Mkawe Wakristo wema kuanzia sasa. Kwenye kwaya watoto muonekane mnapambana kweli kwenye kwaya. Kwenye seli za watoto mkawe kinara sasa, mmeimarishwa kama maandalizi ya kuingia kwenye jumuiya za watu wazima mtakapokuwa watu wazima. Onyesheni mfano kwamba sisi tumepata kipaimara, kwa hiyo tunawaongoza nyewe wengine vizuri. Mkawe Wakristo wema wanaoiweka imani kwenye matendo hadi mwisho wa maisha yenu, na baada ya kumtumikia kwa uadilifu tukapate tuzo la uzima wa milele. Na huo ndo mshahara, tuzo la uzima wa milele. Usifanye huduma ya kanisa ukisema nitapata hapo nini. Kuna Wakristo anasema maneno kama hayo. Haoni utukufu wa Mungu, kanisa linavyopendeza, mazingira yanavyopendeza. Yeye anafikiri anashua mbinguni, kumbe kuna wanaohangaika wakiwajibika bila kudai chochote. Malipo yetu yako katika ufalme wa mbinguni. Tutakapomaliza safari ya kuhiji hapa duniani, Mungu atuambie, vyema mtumishi mwema na mwaminifu, umetenda vyema kule duniani, sasa njoo ufurahi na